Sasa ndo tunakuja kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho, mashujaa wa unyakuo. Tafsiri ya shujaa wa unyakuo ni mchaji Mungu ambaye kwa ajili ya kulinda imani yake katika Kristo hujinidhamisha kibinafsi dhidi ya vishawishi vya anasa na kutoa kipaumbele kwa Kristo na Injili. Shujaa wa unyakuo ni yule ambaye anajilinda imani yake kwa Kristo kwa kujinidhamisha kibinafsi dhidi ya vishawishi vya anasa na kutoa kipaumbele kwa Kristo na Injili. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mistari ya 25 mpaka 27. Wakorinto wa kwanza 9 25 mpaka 27, nasoma. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Zingatia neno hujizuia katika yote, ndio kujinidhamisha hiyo. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mwisho wa kunukuu. Unasikia maneno hayo? Ametumia mfano wa mazoezi katika michezo. Ndio maana nilikwambia hapa hatuko kwenye kusanyiko la kusali, tupo kambini. Timu inayotaka kufaulu, inayotaka kushinda mechi, inajichimbia kambini kufanya mazoezi makali magumu. Na mazoezi hayo sharti mojawapo ni kujinyima na vitu vya anasa, pombe, ngono na vitu vya raha. Ni kazi ya kunidhamisha mwili ili wakati wa mechi ukifika mtu awe mwepesi, mkakamavu na akili timamu, na aweze kucheza na kuipatia timu yake ushindi. Tuko kambini. Hapa ninatoa, mnasemaje, nondo za kuwa shujaa. Natamani kutengeneza mashujaa. Sitaki kuwa na wafuasi uchwara ambao akiwa nje, wa nje wanamshangaa ukimwambia ni wa kwetu, akwambia na huyu ameokoka. Yaani wa nje wanasema na huyu ameokoka. Au wengine wanaambianaga, nimeshaona kwenye mitandao huko, ambia nikiwa kule nje usinisalimie Bwana asifiwe, maana anaweza kawa niko kwenye deal, niko kwenye naongea. Neno deal ni magendo fulani hivi au biashara fulani ambayo si ya kimaadili. Sasa wanapoongea alafu ukasema Bwana asifiwe, huyo mwingine anasema hivi kumbe umeokoka. Kwa hiyo hataki kujulikana kwamba ameokoka, atakosa dili. Ndugu yangu, kaka, dada, mama, baba uliyeko hapa, mwanangu, mimi nimeitwa kuandaa mashujaa wa imani, ambapo ukiwa mtaani nikaja kuulizia, jamani, kwa fulani ni wapi, waseme Yule mlokole, yule anayejifanya mlokole sana. Maana hawatakutaja kwa sifa nzuri kwamba wewe ni mtakatifu. Anajifanya mlokole sana yule. Sasa kuna wanaojifanya walokole kweli, wanaopiga mdomo, lakini huku wanapiga dili pia. Sasa hao wanajulikana, jamii ya wasioamini inajua mpiga dili na inajua shujaa wa imani. Huwadanganyi. Ila unaweza ukawadhoofisha wakaona kwamba hii imani sio sahihi. Nachokizungumza leo, hatuna muda mrefu. Ukraine haikujua itavamiwa na Urusi. Sasa mambo yamebadilika. Lolote linaweza kutokea. Mazingira yakabadilika kabisa. Matarajio yako na mategemeo yako ya kuishi kwa kutegemea kazi, cheo, biashara na au maarufu fulani, mazingira yakabadilika kabisa. Ama yatakubadilikia we mwenyewe au mazingira yatabadilika kwa wengi na wewe ukiwa miongoni. Hali hiyo ikitokea, unapaswa imani yako kwa Yesu iwe imeota mizizi kiasi kwamba yakitokea hayo unasema huu ndio wakati wa kuonyesha ushujaa wangu kwa Bwana Yesu Kristo. Sitakubali kujitia unajisi kwa namna yoyote. Nitaulinda wokovu wa Yesu Kristo. Nitailinda imani. Nitaulinda utauwa wangu. Nitaulinda utakatifu wangu. Hata iweje, Yesu Kristo siwezi kumwaibisha. Unapokuwa na msimamo huo, huo ndio ushujaa. Na mimi nakuhakikishia kinabii, utapata kibali. Utapata kibali. Utapata kibali. Hutakitafuta, kitakufuata kibali kwa kuonyesha ushujaa wa imani kwa Kristo katika mazingira ambayo si rafiki. Wako watu wamepoteza kazi, wako akina mama wamepoteza kazi kwa sababu mabosi wao waliwataka wawahonge kwa hongo za ngono, wakakataa, wakafukuzwa. Hawakumwacha Yesu, wakaondoka kwa ujasiri kana kwamba hakuna kilichotokea. Wakaisha maisha magumu ya kutokuwa na kipato. Chimbuko ni kwa sababu kama Danieli walikataa kujitia unajisi. Unapokataa kujitia unajisi, unamtangazia shetani vita, na atakazana hakikishe kwamba unanajisika. Na wewe unasema sinajisiki. Anasema utanajisika, anasema sinajisiki. Kwa nini? Nimekataa. Lakini hiyo inataka uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, sio kiduchu. Uwe umejaa nguvu za Roho na neno la Kristo ndani yako vinachemka. Kwanza ukikutana na vishawishi vibaya au na vitisho vibaya, unasikia mafuta ya Roho Mtakatifu rohoni yanachemka ndani yako. Unasema, shetani umeshindwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe katika ulimwengu huu. Sikubali kuwa chini ya mamlaka yako, sikubali kupokea vishawishi vyako, sikubali kutishiwa. Fanya unavyotaka, imani yangu katika Yesu Kristo sitabadilika, na mpaka Yesu atakaporudi atanikuta mimi ni shujaa wa imani. Wewe ni shujaa wa unyakuo. Watakaonyakuliwa ni mashujaa waliojilinda, Waliojinidhamisha, waliokataa kuto kujinajisi, ambao wakiingia kwenye mateso hawababaiki, wakichokozwa hawachokozeki, wakiudhiwa hawaudhiki, wakiteswa hawateseki. Ni kama vile unawapamba na wana furaha ya Roho Mtakatifu mpaka mwenye kuchochea hasira ili ukasirike, zoezi hilo linashindwa, anaahirisha kwa muda, na wewe unapata nafuu za kunena kwa lugha tena, kukusanya nguvu kwa upya, ili litakapokuja saga jingine unasimama kwa ujasiri katika Yesu Kristo ili kuilinda imani.